Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amewabananisha watumishi wawili wa taasisi za serikali akiwemo mtumishi kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Geita GEWASA pamoja na mtumishi kutoka Shirika la Umeme Tanzania wilaya ya Geita TANESCO kuhakikisha wanashirikiana kutatua changamoto ya maji katika mtaa wa Shilabela sokoni uliopo wilayani humo. Akizungumza wakati alipokuwa akijibu kero za wananchi, Komba ameagiza taasisi hizo mbili kufikia Aprili 10 mwaka huu wawe wamekamilisha kujenga kituo cha maji katika mtaa huo sambamba na TANESCO kuweka umeme ili wananchi waweze kunufaika na huduma hiyo, huku akisema endapo agizo hilo litapuuzwa serikali itachukua hatua kali za kisheria. Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea wilayani Geita.
Kulikuwa kuna kisima eneo hili, kwa kuna mradi mdogo ambao tunaujenga kama wa dharura kwa ajili ya kuhudumia eneo la soko, lakini pia na wananchi jirani ambao hawana mtandao wa maji. Mradi huo unahusisha ujenzi wa pump house pamoja na ununuzi wa tenki la lita 500,000 haya ya polytank kwa ajili ya kuweka, ambao purposely ni kwa ajili ya kusogeza vituo vya kutetea maji kwa wananchi wa eneo la soko hili pamoja na wananchi ambao hawana mtandao wa maji. Kwa hiyo nimemwahidi mwenyekiti mradi huo utakamilika mwishoni mwa mwezi wa 4, sababu tumeshajenga tayari pump house. Kwa hiyo hatua iliyopo sasa hivi ni tupo na wenzetu wa TANESCO kwa ajili ya kuleta umeme, kununua pump pamoja na kusimika filter eneo la ile pump house.
Na bado sijakuelewa. Ninachotaka mimi unieleweshe vizuri. Mradi huu upo haupo?
Mradi upo,
Fedha zipo hazipo?
fedha zipo.
Mkandarasi yuko site hayuko site?
Hapana, ni mradi wa ndani, ni mradi mdogo sana. Ni mradi wa ndani ambao tunafanya ni wa kwetu wenyewe, uko chini ya uwezo wetu wenyewe.
Ni wa kwenu wenyewe, iko chini ya uwezo wenu. Kwa nini mpaka mwezi wa 4?
Tunaongelea mpaka mwezi wa 4 kwa sababu ya taratibu za kuomba kuunganisha umeme, lakini pia na kumalizia ujenzi eneo hilo. Kwa sababu tumeshajenga boma
Kwa hiyo ninyi mmeshaongea na TANESCO,
ya TANESCO, tumeshaongea nao.
wanasemaje?
Wao ni kulipa fedha na kuleta umeme.
TANESCO, umeme mnapeleka lini hapo? Mnapeleka lini? Maana kama maji wewe upo, si ndio? TANESCO yupo, na mimi msimamizi wa shughuli za serikali, taasisi zote mko chini yetu, mpo. Tuambiezane hapa, mkwamo ni nini?
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mimi nilijua hapa ni tatizo la chanzo au nini. Sasa issue kama ni kupeleka umeme ili wenzetu waweke pampu tusukume maji, mkwamo ni nini?
Swala ni kwamba tayari wameomba umeme, tumewapa quotation, hawajalipa. Kwa hiyo wakilipa tutaweka umeme.
Mnalipa lini GEWASA?
Umeme tunalipa Jumatatu.
Mnalipa Jumatatu. Katibu tawala, nataka Jumanne nione risiti ya GEWASA akishakuwa ameshamlipa nani? TANESCO. Haya TANESCO, mtakapokuwa mmelipwa inachukua muda gani kupeleka umeme?
Inategemeana kama ni umeme wa njia tatu ni
Ndio akwambia hapo hapo ni umeme wa aina gani?
Single phase njia moja.
Ehe.
single phase, kama tuna vifaa ni ndani ya siku 30, lakini kwa uwezo wetu ndani ya siku 10 tuna uwezo wa kuwapa umeme.
Kwa hiyo Jumanne mnalipa, Jumatatu mnalipa.
Asante.
Sasa tunalipa.
Mimi Jumanne naona risiti, si ndio?
Ndio.
Jumatano asubuhi kitafanyika kikao cha pamoja, DASI, GEWASA na TANESCO, mtengeneze action plan ya kupeleka umeme kwenye eneo hili. Mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 4 niambie kwamba tutakuja hapa na mheshimiwa diwani, lakini mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tutamwalika mheshimiwa mbunge, tukaone kama maji yanaanza kuleta matokeo hapa Shilabela.
Asante.
Itawezekana?
Inawezekana kama tunao, yeah.
Ndio mko hapo hapo.
Inawezekana mheshimiwa DC. Inawezekana.
Silimeisha hiyo TANESCO.
Yeah, inawezekana.
Nadhani tumeelewana.
Silimeisha hiyo.
Tutaweka sawa, wakilipa tutaweka. Asante.
Tumemaliza hiyo. Kwa hiyo wananchi, tumekubaliana kwenye hoja hii ya maji, tumekubaliana kwamba GEWASA anamlipa nani?
Asante.
TANESCO. Anamlipa siku gani? Jumatatu. Mimi Jumanne nitakwenda kujiridhisha kupitia ofisi yangu kwamba tayari malipo yamefanyika. Jumatano kitafanyika kikao kazi cha pamoja, katibu tawala wa wilaya na taasisi zake, GEWASA na TANESCO, ili kujiridhisha kwamba malipo tayari na mpango kazi wa TANESCO namna ulivyo. Sisi tunataka mpaka tarehe 10 mwezi wa 4 mwe mmepambana, walau tuwe tumeshapata matokeo ya maji. Baada ya hapo nimwambie mheshimiwa diwani, mwenyekiti na watu wa chama wawachukue wananchi kwenda kujiridhisha kama maji yameshaanza kutoka kwenye eneo hili. Malengo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, anatutaka sisi watumishi huku chini tutumie uwezo wetu wote na nguvu zetu zote Kuwa wabunifu, tujitume, tupeleke huduma kwa wananchi. Twendeni tusukume hizi jitihada, wananchi hawa Daktari Samia Suluhu Hassan wapate maji. Kwa kweli endapo tutafika tarehe hiyo 10 ikawa bado hatutaongea kwa lugha hii, nitaongea lugha nyingine kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan na kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martin Shigela, ili wananchi wake hawa wapate huduma ya maji. Nendeni mkachape kazi, maji yapatikane kwenye eneo hili.